إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu katika iman, na kuhusieni kama vile ambavyo ni lazima kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo katuagiza sisi viumbe wake na kuacha alotukataza. Malengo makubwa ni kufaulu kuanzia hapa duniani mpaka mbele huko tunakokwenda akhira. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu ya tafsiri ya Quran al-Karim, bado tumo katika sura Al-Fajr na leo tutaanza aya nambari 21. Tunamuomba Mola wetu atufahamishe kile kilichokuwa ndicho na atupe taufik ya kuweza kukitekeleza kile ambacho tutakisoma. Manufaa ya mwanadamu basi yategemea ule uhusiano wake yeye na Mola wake. Alimtaka asome kwanza, na sisi tunasoma maneno yake, malengo tuweze kumtambua na tujue jinsi gani tunasimama mbele yake hasa. Na ndiyo maana Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akasema, al-ilmu, elimu ya dini, salatu sirri, ni sala ya siri, walqalbi, na pia vile vile ni sala ya moyoni. Na al-Imam Ahmad na yeye pia vile vile katoa mchango kuhusiana na jambo la ilmu ya dini, akasema al-ilmu la ya'diluhu shay'un, elimu ya dini haiwezi ikalinganishwa na kitu chochote kile unachokitambua wewe. Liman sahhati niyatuhu, kwa yule ambaye itasihi nia yake. Elimu ya dini huwezi ukailinganisha ikalingana ikafanana na kitu chochote. Liman Sahhati niyya, kwa yule ambaye yatakuwa mazuri yale makusudio yake ya kusoma elimu ya dini. Qila, palisema kuulizwa Imam Ahmad, wa kaifa tasihu niyya, makusudio hayo yatakubalika vipi? Vipi yatasibu makubalio hayo ambayo atayakusudia mtu katika moyo wake? Qala, akasema yanwi, anuilie mtu kwenye moyo wake rafa aljahali anhu, kuondosha ujinga kwenye nafsi yake, wa an ghairihi, na kuondoa ujinga kwa sokuwa yeye, kumuondolea ujinga mwingine baada ya kufahamu. Kwa hivyo sisi tunasoma jambo kubwa miongoni mwa mambo ambayo Mola wetu mtukufu alitutaka tuwe nayo, mambo hayo ya kumtambua yeye, dalili zake, aya zake, kwa sababu utakapomtambua ndo utajua cheo cha kusimama mbele yake, utasimama namna gani. Kwa hivyo tasoma leo aya nambari 21 mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kufika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ta'ala: kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Hapa Mola wetu mtukufu anatoa kidokezo cha siku ya Kiyama, akasema kalla, hapana, idha dukkatil ardu, wakati ardhi itakapovunjiliwa mbali na yule muumba, dakkan dakka, ardhi itakapovurugwa, yani ikaondolewa katika sehemu yake. Hiyo ni siku ya hatari mno. Baada ya kuondolewa ardhi pahala pake palipo na kuondolewa kila kitu, ikavunjwa vunjwa kabisa. Wajaa rabbuka, na akaja Mola wako aliye mtukufu mlezi wako mwenyewe kabisa. Siku gani hiyo? Yaumul Qiyama. Wajaa, na akaja rabbuka, Mola wako akiwa yeye mwenyewe, na sio amri yake wala mambo mengine yote yale, ni yeye mwenyewe kabisa, kama walivyokwenda wengine wakasema kwamba wajaa rabbuka, manake jaa amru rabbik. Wale ambao wanaona kuja kwa Allah jambo hilo haiwezekaniki kabisa, kwa sababu utakuwa wewe tayari umekwisha kumfananisha na kiumbe. Kwa hivyo aya hii wakatafsiri wajaa amru rabbik, yani ikaja amri ya Mola wako, sio ya mwenyewe. Na mwenyewe anathibitisha kwamba wajaa rabbuka ni kwamba yeye mwenyewe kabisa. Wal malaku, na wakaja malaika pamoja, saffan saffa, wakiwa wamepanga safu kwa ajili ya kuwazingira binadamu. Hawezi kupenya mtu kabisa, akatafuta chochora kujificha hawezi. Wamewazingira malaika binadamu, hawana pa kwenda, wanasubiri maamuzi yatoke kwa yule muumba ambaye anauliza limanil mulku lyauma, haya nambieni leo ufalme ni wa nani leo? La mujibu, hakuna atakayeinua kauli kwamba yeye anazo pawa, hakuna atakayeinua kauli kwamba yeye ana uwezo wowote ule. Fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa lillahi alwahidi alqahar, atajijibu Mwenyezi Mungu mwenyewe, mwenye kuinua sauti hakuna, kwa sababu uamuzi, ufalme ni wa ule mteza nguvu, atakalo ndilo huwa, naye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wajaa rabbuka, na atakapokuja Mola wako, wal malaku saffan saffa, na watakapokuja malaika wakiwa wamepanga safu wanateremka chini. Wajia, na pia italetwa hapo yauma idhin, siku hiyo, bijahannam, itasogezwa jahannamu karibu.
Wa uzlifatil jahim lilghawin, Jahannam itasogezwa karibu kwa wale ambao waliofanya jeuri kubwa katika ulimwengu huu, waliofanya fujo kubwa, waliojihisi kwamba wao wana komande, waliojihisi kwamba wao wana amri. Hapo bila shaka itadhihirisha jahannamu kwao. Wajia yaumaidhin bijahannam, na ikasogezwa karibu siku hiyo Jahannam. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, baada ya kuona binadamu yakupwa na kujaa kwenye moto wa Jahannamu, moto ambao takadu unakaribia, tamayazu min alghaidhi, takadu tamayazu min alghaidhi, moto unakaribia kuchanika kutokana na hasira ulizokuwa nazo. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, na wapi kutakumsaidie kukumbuka huko. Leo hii atajitia pamba za masikio, leo hii ataona maendeleo ni mazuri mno kabisa, aende uchi, atembee uchi kabisa. Leo hii atakubali kunyang'anya. Leo hii kwa vyovyote anataka mtu ale kwa njia yote ile, lakini siku hiyo yatadhakaru, atakumbuka mwanadamu, bora angali ingelikuwa jambo lile ningeliwacha mimi. Wa anna lahu dhikra, na kukumbuka huko kumsaidie nini tena? Annasu niyamun, ndo maana mshairi akasema watu wamelala. Idha matu ntabahu, watakapoondoka duniani, malakul mauti atakapoanza kuchukua roho zao, intabahu, ndipo watakapozindukana. Wa idha ntabahu nadimu, na kisha zinduka mtu sasa, ashaonyeshwa mambo yake sasa, roho inatoka, anaonyeshwa mambo yake aliyoyafanya duniani, atazindukana. Wa idha intabahu nadimu, na atakapozindukana atajuta mtu. Wa idha nadimu, na watakapojuta, la yanfa'u nadamu, hayatomsaidia mtu majuto yake, kwamba labda pale apeleke malalamiko mbele ya Mola wake, haitokubalika kabisa. Nafasi hii ulionayo ni kuweza kuitumia kabla bado saa za kuondoka duniani hazijamalizika kabisa. Wa anibu ila rabbikum waslimu lahu, Mwenyezi Mungu anasema jielekezeni kwa Mola wenu na salimni amri kwake yeye. Min qabli an yatiyakum aladhabu, kabla bado haijamfikia mmoja wenu adhabu. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamjui adhabu itakuja kwa namna gani, hamjui adhabu itakuja wakati gani. An taqula nafsu, isije ikasema nafsi, ya hasarata ala ma farrattu fi jambi llahi. Oh, ni hasara iliyoje kwangu mimi kwa yale ambayo nimeyawacha kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu wala min alkhasirin, na hali ya kuwa mimi nimekuwa ni katika watu waliokula hasara sana, kumbe nilikuwa niko kwenye hasara. Au taqula lau anna Allaha hadani, au ikaja ikasema nafsi hiyo, lau kama Mola wangu angalioniongoza mimi, fa akuna min almuhsinin, nikawa ni katika watu ambao watendao mazuri. Fa akuna min almuttaqin, nikawa katika wale wachao, nikawa ni katika watu ambao wenye kumcha Allah. Au takuna li karratan, au taqula law anna li karratan, au nafsi hiyo ikaja ikasema kwamba mimi lau ningepata nafasi ya kurejea duniani, fa akuna min almuhsinin, ili kule duniani nikifika nikawe katika watu watendao mazuri. Bala, Allah mwambie hapana, qad jaatka ayati, mbona unasema uongo? Kwa sababu aya zangu zimekufika, zimekujilia aya zangu. Fakadhabta biha wastakbarta, ukazikanusha wazi wazi kabisa. Na iwapo watatokezea binadamu wenzako wakakukumbusha, unafanya kiburi.
Wa kunta minal kafirin, na wewe ulikuwa katika wale ambao wenye kukataa maneno yangu, ulikuwa katika makafiri. Tayib, kwa hivyo yauma tadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka binadamu, wa anna lahu dhikra, na kukumbuka huko kumsaidie nini? Hakusaidii kitu. Yani wewe ushaingizwa kwenye gereza. Chukulia mfano wewe yani ametokea binadamu akambaka mtoto wa miaka 4, halafu akaingizwa gerezani, anahukumiwa kwamba wewe utakaa humu kwa muda wa miaka 30. Anajuta mtu, analia kabisa, anajuta kwa nini, ilikuwaje hasa? Lakini majuto amsaidie nini? Hatoki kule kabisa, hata waende watu namna gani na pesa zao, lakini mfalme ashaamua kwamba hatoki, kwa maana kuwa hatoki, na jahannamuni itakuwa ni zaidi. Majuto yako, fikra zako, kukumbuka kwako kukusaidie nini? Hakuwezi kukusaidia kitu. Yakulu, mwanadamu huyu atasema, ya laitani, ole wangu mimi ninatamani leo hii, qaddamtu lihayati, ningelitanguliza mimi mambo kwa ajili ya uhai wangu wa baadaye. Ningetoa sadaka pale, ningesoma mimi, ningekaa kitako darasani, nikaupoteza muda wangu kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Fa yawma idhin, sasa basi siku hiyo, la yu'adhibu adhabahu ahadun, Mwenyezi Mungu atamwadhibu kiumbe ambaye aliishi kwa jeuri katika ulimwengu huu, atamwadhibu adhabu ambayo hajawahipo kuadhibu yoyote katika ulimwengu huu. Wala yuthiqu, na Allah atamfunga mtu wathaqahu ahadun, kifungo ambacho hajawahipo kufunga yoyote. Hata Firauna hakuwahi kufunga kifungo hicho, hata yoyote yule. Basi Mwenyezi Mungu atamtia mtu mbaroni afunge kule jahannamuni, ufungaji ambao hakutokea wote akafunga namna hiyo. Ya ayatuha nafsu, ewe nafsi almutmainna, nafsi uliotulia na imani yako, ukawa hutaki fujo na Mola wako, hutaki ugomvi kabisa na Mola wako. Siku anaichukua nafsi hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaiambia irji'i ila rabbiki, toka katika kilili hichi wende kwenye rehma za Mola wako, wende kwa Mola wako radiyatan, ukiwa nafsi wewe umeridhia, maridhiyatan, pia vile vile na wewe umeridhiwa kabisa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika gurupu la waja wangu waliowema, wadkhuli jannati, na ingia kwenye pepo yangu. Nafsi hii alikataza mtu na matamanio ya kidunia. Nafsi hii alikataza mtu na kila uchafu. Nafsi hii alilazimisha mtu katika ibada, alilazimisha mtu katika kukaa darasani, ndo ikapata matunda hayo. Almaana alijmali, maana kiujumla, Mwenyezi Mungu hasa amekusudia nini kwenye aya hizi? Baada an dhamma subhanahu, baada ya kusema vibaya aliotakasika, ma taqaddama, yale yaliyotangulia, min aqwali linsani, katika maneno machafu anayoyatoa binadamu, wa faalihi, na hata vitendo vyake anavyofanya kumfanyia Mola wake ambavyo haviridhishi. Aurada shay'an, Mwenyezi Mungu akaweka kitu, min ahwali yaumil qiyamati, katika vitisho vitakavyomshtua mwanadamu vitakavyotokezea siku ya Kiyama. Wa aqabaha, na akavifuatisha vitisho hivyo, bitahassuri linsani, kwa kula hasara mwanadamu. Vitisho hivyo alivyofuatishia kwa kula hasara mwanadamu, Almufritu, ambaye amewacha alozama zaidi, fi dunyahu, katika dunia yake hii, hina yushahidu alahwala, wakati ataanza kuona sasa ya kupwa na ya kujaa katika vitisho vya yaumul qiyama. Akishaanza kuyaona ya kupwa na ya kujaa mwanadamu, kwa hakika ataanza kushtuka, ataanza kutishika, ataona kuanzia sasa aina almafarru, wapi pa kupenya, wapi pa kukimbilia. Kalla la wazar, aambiwe hakuna nafasi ya kukimbia, utajificha wapi wakati malaika kila kona wako wamezunguka kabisa, utapenya wapi? Huna kabisa pa kupenya. Wa aqabaha, akafuatishia Mwenyezi Mungu mtukufu vitisho hivyo bitahassuri linsani, kwa kula hasara mwanadamu almufritu, mwanadamu ambaye amewacha kabisa aloagizwa na Mola wake, akazama zaidi fi dunyahu, katika dunia yake, hina yushahidu alahwala, wakati atakapoanza kuona vitisho. Fadhakara subhanahu, akataja Mwenyezi Mungu aliotakasika, anna al-ardha, ya kwamba ardhi tudakku maratan ba'da ukhra, itavurugwa vurugwa, itavunjwa vunjwa mara kwa mara nyingine. Wayukassaru kullu shay'in, na kitavunjwa kila kitu, alaiha, kilichomo juu ya hiyo ardhi, min jibalin, kuanzia majabali yatavurugwa vurugwa, wa binain, na hata majengo ambayo watu wanajenga Mwenyezi Mungu atavurugia mbali. Jenga unavyojenga, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu atavurugia kila kitu aweke sawa. Wa shajarin, na hata miti nayo Mwenyezi Mungu atang'oa. Wayajiu Allahu, na hapo atakuja Mwenyezi Mungu mtukufu, lifasli alqadai, kwa ajili ya kutoa maamuzi baina ibadihi, kati ya waja wake. Kama umemdhulumu mwenzako, atakuja Mwenyezi Mungu mwenyewe kuamua pahala pale. Hata kama ulimdhulumu mwenzako kwa shilingi 100, hata kama ulimvunjia heshima mwenzako, basi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hatomkabidhi malaika yoyote, atakuja mwenyewe kutoa uamuzi kati ya viumbe wake, jinsi walivyogombana, walivyonyang'anyana, walivyofanyana, atatoa uamuzi pale. Ataduruna manil muflis, je, wanadamu mnamjua nani aliokula hasara siku hiyo? Masahaba baada ya kuulizwa swala hilo na Mtume wakasema, almuflisu fina, tunamjua aliofilisika kati yetu, man la dirhama lahu, yule ambaye hana fedha wala mataa wala hata kitu cha kuweza kujiendesha kimaisha hanacho, huyo ndo tunamtambua sisi kwamba kala hasara. Mtume akamwambia sio hivyo, almuflisu, alokula hasara hasa, man yati yauma alqiyama, ni huyu mtu ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin, atakuja na sala kaswali, wa zakatin, na kama zaka kutoa ametoa, wa siyam, na pia kufunga amefunga, wa mengi kafanya, lakini anakuja waqad shatama hadha, amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wa hataka arada hadha, na akavunja heshima ya huyu, patachukuliwa matendo madhambi yao atwikwe nayo, ikisha baada ya tupo motoni kabisa. Kwa hivyo wayajiu Allahu, atakuja Mwenyezi Mungu lifasli lqadai, kwa ajili ya kutoa maamuzi baina ibadihi, kati ya waja wake, majian, ujaji ambao yaliqu bijalalihi, unalingana na utukufu wake yeye mwenyewe, wa udhumatihi, na ukubwa wake aliokuwa nao. Atakuja namna gani? Anajijua yeye mwenyewe kabisa. Watajiu lmalaikatu, na watakuja malaika sufufan, watakuja hali ya kuwa imepanga safu, baina yadaihi subhanahu, mbele yake kabisa alotakasika.
Wayuta bijahannam, na hapo sasa likokotwe jahannamu liletwe pale, kama jaa fil hadithi, kama maneno yalivyokuja katika hadithi ya Mtume, an Abdullah ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu aradhi naye akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, yu'ta bi jahannam yawma idhin, italetwa jahannamu siku hiyo, laha 70,000 zimam, jahannam ikiwa imefungwa makamba 70,000. Zimam ni kama ujamu fulani hivi wa kuweza kukiburuza kitu kiweze kuja kule unakokutaka, ile inaitwa zimam. Kwa hiyo malaika jahannam itakuwa ina 70,000 zimam, makamba yani ni jamu 70,000. Kullu zimamin 70,000 malakin, kila zimam moja, yani kamba moja iliyofungua ile jahannamu, basi kuna malaika 70,000 yajurunaha, wanaiburuza jahannam, wanaisogeza karibu. Inda idhin, siku hiyo basi, au wakati huo, wa fi dhalika alyawm, na kwenye siku hiyo baada ya kuburuzwa jahannam kuleta karibu, yatadhakkaru linsanu, ataanza kukumbuka mwanadamu mambo aliyofanya tangu alipoanza kubaleghe mpaka pumzi zake za mwisho, anaanza kuyakumbuka pale. Ehe, kuna jambo fulani mimi nilifanya, kuna sehemu niliua, kuna sehemu nilifanya kadha kadha kadha. Ataanza kukumbuka pale kwa sababu ashaiona hatari sasa, macho anaona sasa. Wabasaruhu alyawma yawma idhin hadid, macho yake siku hiyo ni makali. Ataanza kukumbuka tafritahu, yale ambayo ameyaharibu hapa duniani, wama qaddamahu, na yale ambayo ameyatanguliza, min amalihi, katika matendo yake aliyoyafanya, fi dunya, hapa duniani. Ataanza kuyakumbuka pale kabla bado hajapitishiwa hukumu na kutolewa uamuzi kwamba wewe unaingia kwenye sehemu fulani ya moto na wewe unaingia sehemu fulani ya pepo. Ataanza kukumbuka pale. Wayataidhu lkafiru, na pahala hapo ndipo sasa atakapopata mawaidha kafiri, kumbe ni kweli, kumbe yale yote tuliokuwa tukiwaambiwa ni kweli, kumbe. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri kabisa kwa makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, ni ubaya ulioje kwa watu wa motoni siku hiyo. Wayataidhu lkafiru, na hapo alokuwa kafiri alomkataa Mola wake ataanza kupata mawaidha hapo. Wayatubu, na atarejea kabisa na kulalamika, kurejea kwa Mola wake kabisa, atajuta mtu analia machozi pengine ya damu kabisa. Walakin, lakini haihata, kwa namna gani? Haiwezekani kabisa toba hiyo kukubalika. Wa kaifa tanfa'uhu at-tadhkira, na kule kukumbuka pahala pale jahannamuni. Sasa yani ushaingia, ushafika gerezani, unakumbuka sasa, kwa nini nikafanya mambo yale, hakumsaidi kitu. Wa kaifa tanfa'uhu tadhkira, na vipi utamsaidia ukumbuka wake huo. Wa min aina lahu tauba, na toba hii ameichimbua kwenye jagani hasa akaileta kwenye mahshari ikubalike? Haiwezekani. Fayandam, hapo mtu kwa hakika atajuta aliyekuwa kafiri, ala ma kana minhu min almaasi, kwa yale aliyokuwa nayo katika makosa. In kana asiyan, itakapokuwa yeye ni asi, anapenda penda kumkera Mola wake, hapo atajuta. Wayatamanna, na atatamani, lau qaddama fi dunyahu, kwa nini basi asingetanguliza kwenye dunia yake alkhaira, kheri. Kwa nini basi akaiachia nafsi yake ikamteka, wattaba hawahu, na akakubali kufuata matamanio yake? Kwa nini hasa akafanya hivyo?
Wayatamanna, atatamani, lau qaddama fi dunyahu alkhaira, yelaiti angetanguliza katika ulimwengu huu, katika na pumzi alizoishi katika ulimwengu huu akatanguliza kheri, wal amala saliha, na akatanguliza matendo yaliyo mema, liakhiratihi, kwa ajili ya akhira yake, walihayatihi addaima, na kwa ajili ya maisha yake yenye kudumu yasiyokatika. Wa fi dhalika alyawm, na kwa siku hiyo, laisa ahadun ashadda adhaban, hakuna yoyote aliyokuwa na adhabu kali zaidi, min ta'dhibi llahi, kuliko adhabu atakoadhibu Mwenyezi Mungu siku hiyo, liman asahu, kwa yoyote yule awaye alomuasi yeye, hata awe nani. Ukiwa wewe umemuasi Mwenyezi Mungu, basi siku hiyo ataadhibu adhabu ambayo hajawahipo kuadhibu yoyote yule. Walaisa ahadun, na wala hakuna yoyote yule, ashadda wathaqan, mwenye kifungo kilichokuwa kikubwa zaidi, cha muda mrefu zaidi, kilichokuwa kigumu zaidi, kikali zaidi, chenye kuumiza zaidi, min Allahi, kuliko Mwenyezi Mungu mtukufu, liman kafara bihi, kwa yule ambaye atakayekataa maagizo yake. Wala yablughu, wala hafikii kabisa, ahadun min alkhalqi, yoyote katika viumbe, ma yablughuhu Allahu, yale ambayo anawafikia Mwenyezi Mungu mtukufu, fil adhabi, katika kutesa na kuadhibu, liman kafara, kwa yote ambaye atamkufuru yeye, wa asahu, na akamuasi. Wa hadha aladhabu, na adhabu hii, walwathaiqu, na vifungo hivi atakavyovitoa, atavitoa lilmujrimina, kwa watu waovu, watu wenye tabia kabisa ya kumkera Mola wao, wadhalimina, na hata madhalim na wao vile vile Mwenyezi Mungu atawaingiza kwenye gereza kubwa. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, bas mja usije ukafika pahala ukadhulumu kwa kuwa wewe una uwezo. Fadhulmu uqubahu yatika binnadami, dhulma mwisho wake inakujia majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu, yanalala macho yako na ulomdhulumu yuko macho anazindukana. Yad'u alaika, anakuwapiza wewe. Wa ainu llahi lam tanam, na macho ya Allah hayalali kabisa. Amma nafsu lmutmainna, ama nafsi ambayo imetulia, alaminatu, nafsi ambayo imeamini, allati la yastafizuha khawfun, nafsi ambayo haitofadhaishwa na hofu yoyote, wala huznun, wala haitofadhaishwa na sononoke lolote la huzni. Wa hiya nafsu almu'mina, nayo ni nafsi ya mtu ambaye ameamini. Fayuqalu laha, nafsi hiyo itaambiwa, ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi uliotulie katika iman, irji'i ila jiwari rabbik, nenda kwenye ujirani wa mlezi wako Mola wako aliye mtukufu, wa thawabihi, na nenda kwenye thawabu zake alizokuandalia, wama aaddahu liibadihi, na yale yote ambayo ameandaa kwa ajili ya waja wake, fi jannatihi, katika pepo yake, radiyatan fi nafsik, ukiwa nafsi wewe umeridhika kwenye nafsi yako, umepoa kabisa, huna joto, wenzako wanaungua katika jahannamuni huko. Radhiyatan fi nafsika bithawabi, umeridhika kwenye nafsi yako kutokana na malipo uliopewa. Maridhiyan anki, pia vile vile na wewe umeridhiwa. Qad radhiya Allahu anha wa ardaha, Mwenyezi Mungu ameiridhia nafsi hiyo. Qad radhiya Allah, nafsi hiyo imeiridhia Allah, wa ardaha, na vile vile mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala nafsi hiyo akairidhia. Wa yuqalu laha, na patasema kuambiwa nafsi hiyo, udkhuli fi jumlati ibadillahi salihina, ingia kwenye gurupu la waja Mwenyezi Mungu waliowema, na wewe ingia kule. Wadkhuli ljannata, na ingia peponi. Dara karamatihi, ni nyumba ya utukufu wake na ukarimu wake, kuwapa waja ambao walizibinya nafsi zao na matamanio, Waja Mwenyezi Mungu waliwema. Yuqalu laha inda dhalika, itaambiwa nafsi hiyo wakati huo, inda lihtidari, wakati pumzi zake za mwisho, anakufa mtu. Wa fi yaumi alqiyama, na hata siku ya kiyama nao pia vile vile nafsi hiyo itaambiwa unapokufa pale, kama mja mwema basi unaambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe miongoni mwa hao watakaoambiwa na malaika irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Baada ya kumaliza sura hiyo, tunaingia sura nyingine, sura Al-Balad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala: la uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huu, mji wa Makka. Wa anta hillun, na we Muhammad kuwa ni halali kabisa kuingia bihadha albaladi, ndani ya mji huu ambao akharajatka ahluha, watu wa mji huu walikutoa kwa kufukuzilia mbali. Wa anta hillu, na ni halali kabisa bihadha albaladi, kuingia katika mji huu na hata kugusa yoyote yule. Wa walidin, na pia Mwenyezi Mungu anaapa na mzazi, wama walada, na kile ambacho amekizaa. Jawabu ya kiapo, laqad khalaqna al-insana, kwa hakika sisi tumemuumba mwanadamu, fi kabadin, katika kupambana na tabu nyingi mno, kama tutakavyoona mbele katika tafsiri. Ayahsabu, hivi anadhania mwanadamu, allan yaqdira alayhi ahadun, kwamba yeye hakuna yoyote amuwezaye, ana nguvu. Rejea tena tena. Tayib. Wa walidin, na ninaapa na mzazi, wama walada, na kile ambacho amekizaa. Mzazi wenyewe tutamuona mbele ni nani. Wa walidin, na Mwenyezi Mungu anasema ninaapa na mzazi, wama walada, na kile ambacho amekizaa. Jawabu ya viapo hivyo vitatu, laqad khalaqa, au viwili, laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, fi kabadin, kwa tabu kabisa, au tumemuumba mwanadamu katika kupambana na tabu kabisa za dunia na za akhira pia. Ayahsabu allan yaqdira alayhi ahadun, hivi anadhani kwamba hakuna yoyote amwezaye kwa nguvu, kwa ubavu, yani kwa triki, kwa ujanja, hakuna yoyote amwezaye. Yakulu, mpaka anafika kusema ahalaktu mala lubada, nimeangamiza mimi mali nyingi mno. Nani atakayenihesabu mimi kwa mali nilizozitoa mimi? Ni nyingi mno kabisa, atajuaje? Ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani kwamba hakuna yote amuonaye kwa vitendo ambavyo anavifanya mwanadamu. Almaana alijmali, maana kiujumla, aqsama Allah subhanahu wa ta'ala, ameapa Mwenyezi Mungu mtukufu, biahabbil biladi, kwa moja katika miji aipendayo, ilaihi, miji ambayo inapendeza kwake yeye, wahiya Makka, nao ni mji wa Makka, lihurmatiha, kutokana na utukufu wake mji ule, wa idhami qadriha, na ukubwa wa jambo la mji ule kabisa. Wa waada nabiyahu, Na akamwahidi mtume wake an yuhillaha lahu, kwamba mji huo atamhalalishia na kuna siku moja ataingia Maka pale. La tadkhulunna almasjid alharam, Muhammad, ninachokuhakikishia wallahi mtaingia katika mji wa Maka, mtaingia katika msikiti mtukufu wa Maka, aminina, mkiwa na amani kabisa, muhalliqina ruusakum wa muqassirin la takhafun, hamuogopi kitu, mtaingia. Hatta yuqatila fiha, amemwahidi mtume wake mpaka pambane mule. Waqad hallaha, na mji huo Mwenyezi Mungu ameuhalalisha lirasulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wake aliyetukuka, yauma alfathi, siku ya kufunguliwa Maka hiyo. Thumma qala, ikisha akasema inna Allah harrama makkata, ikisha mtume akasema Mwenyezi Mungu ameiharamisha Maka, yauma khalaqa as-samawati wal arda, siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Kwa yoyote kuiteka Maka atojaribu. Ameiharamisha Maka kwa yoyote kabisa kuiteka. Wala mtahilla li ahadin, na wala haikuwa Maka hiyo ni halali li ahadin min li ahadi qabli, kwa yoyote kabla yangu mimi Maka haikuwa ni halali kabisa. Wala tahillu li ahadin ba'di, wala haitakuwa ni halali tena kwa yoyote atakayekuja baada yangu akaiteka. Wa innama uhillat li saa, kwa hakika Maka ilihalalishiwa mimi saa moja tu, min naharin, katika mchana. Fahiya haramun, kwa hiyo Makka ni haram kabisa kutekwa, bihurmati llahi, kwa uharamu wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ila yaumil qiyamati, utaendelea mpaka siku ya Kiyama, na wala hakutokea mjanja akaweza kuiteka Maka kabisa. Man yurid fihi bilhadin, yoyote atakayeonyesha fujo mule, bidhulmin, kutaka kufanya dhulma mle, nudhiqhu, basi sisi tutamuonjesha min adhabi lsair au hariq, tutamuonjesha adhabu yenye kuunguza pale. Sio pahala pa maskara wala sio pahala pa kufanyia upuuzi, ni mji mwingine kabisa ule. Man dakhala aminan, mwenye kuingia katika mji ule basi anapata amani, hata kama kuna mtu katokea huko anapigwa vita, akiingia pale ni kwamba aguswi kabisa. Tayib, thumma aqsama bilwalidi, ikisha Mwenyezi Mungu akaapa kwa mzazi, wa huwa Adam, na mzazi aliyokusudiwa hapa ni Adam ambaye ni abul bashari, ni baba wa viumbe. Wama walada, na pia Mwenyezi Mungu ameyapia kile kitakachozaliwa na mzazi huyo, wa huwa dhurriyatuhu, nao ni watoto wake. Aksama bihim subhana, kwa nini Mwenyezi Mungu akawapia hawa? Akawapia mzazi na akawapia kizazi vile vile kinachozaliwa. Ameyapia watoto wenye kuzaliwa na mzazi huyu, na pia amemwapia mzazi, lianna fihimul anbiyaa, kwa sababu ndani ya kizazi hichi ndani yake mna manabii, mna mitume, wasalihina, na watu wema, waduati, na hata walinganiao ila Allahi taala, kuwalingania watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wamkubali yeye, wamwamini yeye, wamuenzi yeye. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaapa kutokana na mambo makubwa hayo. Na jawabu yake, laqad khalaqna al-insana fi kabarin. Maana al-aya, laqad khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu amemuumba Ibn Adam, amemuumba mwanadamu fi shiddatin wa ina'in, katika tabu na ugumu. Yukabidu shadaida dunya, atapambana mwanadamu huyu na mateso na shida za kidunia. Wa yuqasi shadaida al-akhira baada dhalika, baada ya hapo anakwenda kupambana na shida za akhira vile vile. Thumma akhadha subhanahu, ikisha akawa Allah subhana Yadhkuru ghurura linsani, anataja kudanganyika kwa mwanadamu. Bima utiya min ni'mi llahi alayhi, kwa yale ambayo kapewa miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Wayaqulu, na mwanadamu huyu anasema innani la yaqdiru ahadun, hakika mimi hawezi yoyote kabisa, mahma utiya min quwwatin, vyovyote atakavyopewa katika nguvu, ala qahri, juu ya kuntesa mimi na kunzidi mimi nguvu, hatokeze yoyote mwingine. Anasema binadamu hivyo. Ayadhunnu, hivi anadhania mwanadamu huyu, anna Allaha la yaqdiru, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kabisa, ala ba'thihi, juu ya kumfufua yeye, wa muaqabatihi, na kuweza kumtia mbaroni na kumchunga yeye. Yaqulu laqad anfaqtu mala, anasema kwa hakika nimetoa mimi mali. Yaqulu, anafika kusema mwanadamu huyu, laqad anfaqtu malan kathira, kwa hakika nimetoa mali nyingi mno. Faman yuhasibni bihi, nani atakayenihesabu kupitia mali hizo? Ayadhunnu, anafikiria mwanadamu huyu, anna Allaha la yarahu, kwamba Mwenyezi Mungu hamuoni yeye. Fayalamu miqdara nafaqatihi, akaweza kutambua Mwenyezi Mungu huyo kiwango alichokitoa mwanadamu huyo. Alam naj'al lahu ainaini, kwa nini mwanadamu anafika kutoa maneno ya jeuri namna hiyo? Mwenyezi Mungu anauliza, hatukumjaalia yeye macho mawili yakawa anaona, walisanan, na hatukumjaalia sisi ulimi, wa shafatain, na midomo miwili, wahadainahu najdaini, na hatukumuongoza sisi mwanadamu huyo njia mbili. Kwa nini binadamu anafika kiwango cha jeuri namna hiyo? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu mtukufu akasema katika hadithi ambayo an Makhulin qala, kutoka kwa Makhul kasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ibn Adam, e mwanadamu, qad an'amtu alayka ni'man 'idhaman, kwa hakika nimeneemesha kwako wewe neema nyingi mno, la tahsi adadaha, kiasi ambacho huwezi kudhibiti idadi yake, wala tatiqu shukuraha, wala kabisa mwanadamu wewe huwezi kushukuru neema kabisa nilizokupa, kuzihesabu huwezi, na wala kushukuru kabisa huwezi, kwa sababu neema ya dicho tu, dicho tu kabisa huwezi. Wa inna mimma an'amtu alayka, na nakukumbusha kidogo tu baadhi ya neema ambazo nimekupa. An ja'altu laka ainaini, ni pale nilipokujaalia wewe kuwa na macho mawili. Kumbuka sana mwanadamu, tandhuru bihima, ukawa unaangalia kwa kutumia macho mawili hayo, unamjua nani mzuri nani mbaya, nani ambaye atafaa hasa kuwa mke wangu mimi, nani atakaye kuwa mama watoto wangu kabisa. Unaangalia kutumia macho hayo. Waja'altu laha ghitaahuma, na pia macho hayo nikafanyia kizuizi, kizibo kabisa. Fandhur biainaika, basi angalia kwa kutumia macho yako hayo, ila ma ahlaltu lak, kwa ile ambayo nimekuhalalishia binadamu. Wa in raaita, na pindipo jicho lako litakapoteleza ukaangalia, ma haramtu alaika, yale ambayo nimekuharamishia, faatbiq alaihima ghitaahuma, Yafunike kabisa, yaambatanishe macho yako hayo kizibo nilichokuzibia mimi, kizuizi au pazia nililokuwekea mimi. Fumba kabisa macho yako kutokuangalia mambo ambayo nimeharamisha mimi. Waja'altu laka lisanan, na mwanadamu kumbuke kwamba mimi nimekujalia wewe ulimi. Waja'altu lahu ghilafan, na ulimi huo nikauwekea vile vile kizuizi. Fantiq bima amartuk wa halaltu lak, basi tamka kwa yale ambayo nimekuamrisha na yale ambayo nimekuhalalishia. Fa in arada alaika ma haramtu alaik, iwapo ulimi utakutokezeshia mambo ambayo nimekuharamishia mimi Mola wako. Fa aghliq alaika lisanak, ufunge kabisa ulimi wako. Waja'altu laka farjan, na pia nikakujaalia wewe utupu binadamu. Waja'altu laka sitran, na pia utupu huo mimi nikaufanyia kizuizi, nikaufanyia pazia. Fa asib bifarajik ma ahlaltu lak, kwa hivyo ingiza utupu wako sehemu ambayo mimi nimekuhalalishia. Fa in arada alayka ma haramtu alayk, iwapo utupu huo utakuletea mambo ambayo utakuletea fikra za mambo ambayo nimekuharamishia wewe. Fa arkha alayka sitrak, shusha kabisa pazia lako usiweze kuona utupu huo. Ya ibn Adam, mwanadamu, innaka la tahmil sakhati, binadamu huwezi kabisa kubeba hasira zangu, wala tatiqu intiqami, wala huwezi kabisa minakamisho yangu nitakapotesa mimi, mateso yangu kabisa huyawezi. Kwa hivyo chunga haya mambo ambayo mimi nimekuneemesha ili upate salama utakapokuja kwangu. Insha Allahu taala tutafika hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.